Utafiti uliofanywa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Twaweza unaonyesha asilimia 96 ya wananchi wanaridhishwa na Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Ntibashima Edward ameangazia utafiti huo na kutuandalia taarifa ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Hii ni moja ya sehemu ya hatua zinazochukuliwa na Rais Magufuli kwa watendaji wa serikali wasio waaminifu.
Mama, mbona unataka kunidanganya sana? Unajua mimi usinichoshe. Ni vizuri uzungumze ukweli tu. Kwa nini nimeanzia hapa? Huwezi ukajiuliza tu. Sasa sipendi kudanganywa. Ukinidanganya nitachukia sasa hivi.
Hatua hiyo ni miongoni mwa mambo yanayotajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa rais huyo wa awamu ya tano kukubalika zaidi na wananchi. Ripoti iliyotolewa na taasisi ya Twaweza inaonyesha asilimia 69 wanaridhishwa na uondolewaji wa wafanyakazi hewa.
Utumbuaji majipu au kufukuza wale au kuwasitisha au kuwasimamisha wale wafanyakazi wa umma ambao wanakuwa wabadhirifu au kutokufanya kazi zao kama ipasavyo.
Matokeo ya ripoti hiyo yanaonyesha asilimia 85 ya wananchi wanasema huduma za jamii zimeboreshwa kuanzia shuleni, vituo vya polisi pamoja na vile vya afya.
Kukuta kwamba asilimia 96 ya Watanzania wapo tayari wanampokea, wanamkubali, wanakubali utendaji wa Rais Magufuli ni jambo ambalo kweli ni idadi kubwa kuliko zote, lakini haishangazi kwa sababu mara nyingi, mara zote hizo tulipokuwa tunafanya tathmini huu, Watanzania wanawapa tik kubwa marais wao.